Katika historia ya Waislamu, majina mengi ya mashujaa na watawala wa kifalme yamebaki kama alama ya ushindi, hekima na ushawishi pia. Miongoni mwa majina haya ni Sultan Alparslan, kiongozi aliyeandika sura muhimu katika historia ya dola ya Seljuk na Uislamu kwa ujumla. Alparslan alizaliwa mwaka 1029. Alikuja kuwa kiongozi mkuu wa milki ya Seljuk na alikalia kiti cha utawala kwa muda mfupi lakini kwa uhodari mkubwa. Akipambana na maadui wake yani dola la Roma, huku akiwa na malengo ya kurejesha heshima ya Waislamu na kutetea ardhi yao. Alparslan alikulia kwenye familia ya kifalme. Baba yake Chagri Bey alikuwa mmoja wa viongozi maarufu wa Seljuk na utawala wao ulijengwa katika maeneo mengi huko Asia na Mashariki ya Kati. Alilelewa katika mazingira ya kivita na kupigana, lakini pia alikuwa na hamu ya kuwa na utawala wenye nguvu na heshima duniani kote. Alianza kujitokeza kama shujaa wa kivita mwenye hekima na mjuzi wa mikakati ya kijeshi akiwa na umri mdogo sana. Na kwa kuwa alikuwa mwana wa familia ya kijeshi na kifalme, alijifunza sana kuhusu siasa, mbinu za kivita na kudumisha utawala wa haki kwa raia. Miaka mingi kabla ya kupata utawala wake, Alparslan alishirikiana na baba yake katika vita na alifanikiwa kujijengea jina la kuwa shujaa wa kweli. Alikuwa miongoni mwa mashujaa ambao waliopigania utawala wa Waislamu katika maeneo tofauti, akiwa na ndoto ya kuwa na dola yenye nguvu. Na aliporithi kiti cha usultan, Alparslan alikalia kiti hicho na kuwa sultan wa miliki ya Seljuk. Aliendelea na sera za baba yake kwa kuimarisha jeshi na kuhakikisha kwamba ushawishi wa Seljuk unakuwa katika maeneo mbalimbali ya Mashariki ya Kati. Na hiyo ilimsaidia kuwa mmoja wa watawala wakubwa wa enzi hizo. Katika utawala wake Alparslan alilenga kueneza Uislamu na kuimarisha miji mikubwa kama Baghdad, ambayo ilikuwa ni kitovu cha utamaduni na elimu katika dunia ya Kiislamu. Alijua kuwa ustawi wa mji huo ungeweza kuimarisha utawala wa Seljuk. Kwa hivyo alihakikisha kuwa mji huo unakuwa na utulivu na amani tele. Alianza pia kushirikiana na madhehebu ya Kiislamu na alikuwa na lengo la kuwaunganisha Waislamu wote chini ya bendera moja. Kwa hiyo Alparslan alionyesha sio tu uwezo wake wa kijeshi bali pia uwezo wake wa kisiasa, akiwa na mtazamo wa kuwa na utawala unaozingatia haki na maendeleo. Hata hivyo, Alparslan anafahamika zaidi kwa ushindi wake mkubwa dhidi ya dola ya Byzantine au Roma, moja ya miliki za Kikristo kubwa katika historia ya Ulaya. Mwaka 1071 vita vya Manzikert vilifanyika kati ya Alparslan na Kaisari Romanos wa nne Diogen. Vita hii ilikuwa ni vita muhimu kwa dola la Seljuk kwani ushindi wao ulifungua milango ya kupanua mipaka yao katika eneo la Anatolia ambayo sasa huitwa Uturuki. Basi bwana Alparslan aliongoza jeshi lake lenye idadi ndogo la askari ikilinganishwa na jeshi la Roma. Lakini aliweka mikakati ya kivita ambayo ilisababisha ushindi mkubwa. Wakati wa vita vya Manzikert vilipokuwa vikiendelea, Kaisari Romanos alijua kuwa ushindi wa Alparslan ungekuwa na athari kubwa kwa dola la Byzantine. Hata hivyo, kwa kutumia mbinu za kisasa za kivita, alifanikiwa kushinda kwa jeshi lake dogo. Kaisari Romanos wa nne aliongoza jeshi kubwa la Byzantine ambalo lilikuwa na zaidi ya askari 30,000 wakati Alparslan Aliongoza jeshi la Seljuk lenye idadi ya askari takriban 20,000 tu. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, vita vya Manzikert ni ushindi mkubwa kwa Alparslan kutokana na mbinu zake za kivita, pamoja na matumizi bora ya ardhi ya eneo la kivita. Katika vita hii, Alparslan alionyesha umahiri mkubwa wa kijeshi. Alitumia mikakati ya kivita kama vile kushambulia kwa kushika sehemu dhaifu ya adui, akitegemea ufanisi wa jeshi la kidogo katika vita. Alparslan alilenga kuzunguka na kutenganisha vikosi vya Kaisari Romanos, jambo ambalo lilifanya jeshi la Byzantine kugawanyika na kupoteza mwelekeo. Na wakati wa vita, baada ya kuona askari wa Byzantine walikuwa wakishindwa kwa kasi mbele ya jeshi la Seljuk, Kaisari Romanos wa nne alikubali kushindwa. Na cha kushangaza zaidi, Alparslan alikubali kumwachia Kaisari Romanos Diogen kuishi. Alijua kuwa kumuua Kaisari huyu ambaye alikuwa mfalme wa dola la Byzantine ingekuwa na athari mbaya kwa uhusiano wa baadaye na wa Roma, na pia ingeweza kuchochea mapigano zaidi yasiyo na faida kwa dola la Seljuk. Hivyo basi Alparslan alijua kuwa kumwachia ingeweza kuwa na faida zaidi kwa ustawi wa dola yake katika siku zijazo, na ingekuwa ishara ya hekima kwa maadui zake pia. Kwa upande mwingine, Kaisari Romanos Diogen alifungwa na kuchukuliwa kama mfungwa wa kivita, lakini alitumia nafasi hiyo kujaribu kutafuta msaada kutoka kwa matakfuru wengine. Alijaribu mara nyingi kutaka kurudi kwenye dola la Byzantine kwa njia ya siri, lakini alikamatwa na watu wake waliomgeuka na kumsaliti. Hivyo basi, licha ya kuwa aliachiliwa na Alparslan, Kaisari Romanos Diogen alikosa msaada kutoka kwa matakfuru wake na aliishia kuwa mfungwa. Uamuzi wa Alparslan ulisababisha dola la Byzantine kushindwa na utawala wa Seljuk kuimarika zaidi. Historia ya vita vya Manzikert inaonyesha jinsi mbinu bora za kijeshi, hekima ya kisiasa na matumizi ya neema kwa adui zilivyoweza kubadilisha mwelekeo wa kivita na historia ya maeneo ya Mashariki ya Kati. Hata hivyo, ushindi wa Manzikert haukuwa mwisho wa changamoto kwa Alparslan. Alijua kwa utawala wake ulilenga kuwa na imani na umoja katika jamii, na hivyo alijitahidi kuendeleza usawa na haki kwa watu wake. Alikuwa na sera ya usawa na alijenga mifumo ya kiutawala ambayo inayohakikisha kwamba watu wake wanapata haki zao, huku akiwa na juhudi kubwa za kuhakikisha kuwa dini ya Kiislamu inashika nafasi muhimu katika maisha kila siku. Na kama ilivyo kawaida kwa watawala wengi wa enzi za kale, Alparslan alikufa kwa njia isiyotarajiwa mwaka 1072. Kifo cha Alparslan kilikuwa pigo kubwa kwa dola la Seljuk, kwani alifariki akiwa na mafanikio makubwa na taifa lake lilikuwa linashuhudia mabadiliko makubwa. Hata hivyo, baada ya kifo cha Alparslan, dola ya Seljuk iliendelea kuimarika na kuenea katika maeneo ya Anatolia. Na historia ya ushindi wa Manzikert inabaki kwa ishara ya ushindi wa Seljuk dhidi ya dola ya Kikristo. Alparslan alikufa, lakini aliaga dunia akiwa ameacha alama kubwa ya ushindi, usawa na ustawi kwa taifa lake. Kiti chake kilirithiwa na mwanae Melikshah ambaye aliendeleza harakati hizo. Mwisho, Alparslan ni mfano wa kiongozi ambaye aliongoza kwa hekima. Alilinda ardhi ya Uislamu na alileta mabadiliko makubwa katika historia ya Waislamu duniani.